Ofisi ya Rais TAMISEMI, Mheshimiwa Joseph Zacharius Kamonga, mbunge wa Ludewa, sasa aulize swali lake.
Nashukuru sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi. Naomba sasa swali langu namba 123 lipewe majibu ya serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI, Mheshimiwa Dr. Festo Dugange, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Joseph Zacharius Kamonga, mbunge wa jimbo la Ludewa kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kwa mujibu wa ikama ya mwaka 2022/23, Halmashauri ya Wilaya ya Ludewa inahitaji jumla ya watumishi 3327. Watumishi waliopo ni 1985, hivyo kuwa na upungufu wa watumishi 1342 sawa na asilimia 40.33. Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa fedha 2022/23 serikali iliajiri jumla ya wataalamu 149 wa kada za afya, elimu msingi, sekondari na uvuvi na kuwapangia halmashauri ya wilaya ya Ludewa. Serikali inatambua upungufu huo wa watumishi na itaendelea kuajiri wataalamu wa kada mbalimbali na kuwapanga kwenye maeneo yenye mahitaji kote nchini ikiwemo halmashauri ya wilaya ya Ludewa. Asante.
Mheshimiwa Joseph Zacharius Kamonga, swali la nyongeza.
Nashukuru sana Mheshimiwa Spika kwa majibu mazuri ya serikali. Hata hivyo nina maswali mawili madogo ya nyongeza. Mheshimiwa Spika, imekuwa ni kawaida ya serikali kuwapangia watumishi halmashauri ya Ludewa na kuwahamisha kabla hawajaripoti, hasa madaktari. Je, nini mpango wa serikali kutoa ajira mbadala kwa nafasi hizo ambazo madaktari hawakuripoti? Na swali la pili, Mheshimiwa Spika, kumekuwa na changamoto ya wananchi kulazimika kuajiri walinzi kwa ajili ya kulinda shule za sekondari na zahanati. Je, nini mkakati wa serikali kuajiri walinzi hawa ili waweze kulipwa na mafao yao uzeeni? Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, naomba kwanza nimhakikishie Mheshimiwa mbunge Kamonga kwamba kwa utaratibu wa ajira ulioanza mwaka wa fedha 2021/22, kwanza ajira zinaombwa kwa njia ya mtandao, kwa maana kwa njia ya kielektroniki. Kuna mfumo mahususi wa ajira, lakini wanaomba ajira wanaomba kituo maalum, kituo mahususi kwa maana ndani ya halmashauri husika na kituo husika, na tushaweka utaratibu kwamba lazima waripoti na hawawezi kuhamishwa ndani ya miaka 3 ya kwanza katika maeneo yao. Kwa naomba Mheshimiwa Spika nichukue swala hili la Ludewa tulifanyie ufuatiliaji, tuone kama kuna madaktari walipangiwa na kabla hawajaripoti walihamishwa, tuone ni kwa sababu gani hatua hizo zilichukuliwa kinyume na taratibu za ajira ambazo zimewekwa kwenye mfumo wa ajira kukaa angalau miaka 3. Lakini tutaendelea kuhakikisha kwamba halmashauri zote za pembezoni zinapangiwa watumishi zaidi kuliko za mijini, kwa sababu za pembezoni zina upungufu mkubwa, lakini tuhakikisha kwamba hatuhamishi bila sababu za msingi watumishi kutoka halmashauri za pembezoni. Kuhusu wananchi kuajiri walinzi katika shule na maeneo mengine kama zahanati, Mheshimiwa Spika, tulielekeza kwamba serikali za vijiji ziweke utaratibu rafiki kwa wananchi kuona uwezekano wa kulinda rasilimali za shule, lakini zahanati na vituo vingine vya huduma, lakini bila kuwaumiza wale walinzi, kwa maana kuwalipa posho zao, lakini kuhakikisha kwamba wanawekewa fedha kwa ajili ya kiinua mgongo pale wanapostaafu kwa taratibu zile za mikataba ya ajira za mikataba. Asante.